Tumekutana na raia wanne kutokea nchini Korea ambao wao wameamua kujitolea kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya akili undwe au artificial intelligence kwa wanafunzi mbalimbali ambao wanapatikana hapa Arusha, ikiwemo katika shule za sekondari, lakini pia katika chuo cha ufundi Arusha, ambapo leo hii wanafunzi zaidi ya 46 wamepata elimu hii bure kabisa kutoka kwa wanafunzi hawa. Na baada ya elimu hiyo kutoka, tumezungumza na wanafunzi ambao wao pia wamenufaika na elimu hii.
Jina langu ni Moffat Gibson, ni sehemu ya mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, na tumekuja kwa ajili ya kupata mafunzo ya kama alivyosema ndugu mwandishi, machine learning and artificial intelligence AI. Kwa hiyo hii kozi ni muhimu sana kwa wanafunzi, especially wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa A-line, I mean advances ni kitu kizuri kwa sababu kinasaidia katika kufanya kupunguza reducing time katika kufanya customization. Labda kazi utakiwa uifanye ndani ya masaa 6, masaa 4, lakini ukitumia hii ikawa kama inakuassist katika utendaji kazi, inakuwa ni very simple. Kwa hiyo katika context ya kufanya kujifunza pia ni kitu muhimu. Unaweza ukagewa tu roadmap, pite hapa na hapa na hapa, then ukatumia hii AI ikakusaidia ukaweza kuachieve katika hizo activity.
Leo umejifunza nini ambacho ulikuwa ukifahamu?
Aha, leo tumejifunza kufanya kutraining data model. Kulikuwa as you see pale kulikuwa kuna data unaziingiza, then una train mashine, mashine inatumika inakusaidia kukuletea output. Kwa hiyo kwa mfano kwa mimi mwanafunzi wa IT, I mean computer science, nafanya programming. So inanirahisishia instead kuchukua zile data mimi mwenyewe kuanza kupambana. Kwa hiyo nachukua zile data naziweka kwa AI, AI anazitrain, then nachukua output, like output naweza nika export labda JavaScript file, JSON file, nachukua naenda kufanya implementation katika programming. Kwa hiyo inakuja inanirahisishia, yani inarahisisha sana sana sana.
Kwa majina naitwa Michael Flavian, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha Technical. Kulingana na swali ulioniuliza, ni kweli kwamba hii artificial intelligence inategemea pia na matumizi ya mtu, kwa sababu unapotumia ina depends pia unatumia kwa matumizi gani. Kwa upande wa mwanafunzi tuna hizi kesi zinatokea sana kwamba mwanafunzi anakuwa amebase sana kwenye matumizi haya artificial intelligence au hizi akili undwe, kwa hiyo inampelekea uzembe. Kwa hiyo cha msingi kwa mwanafunzi au kwa mtu mwingine ambao ni mtumiaji, tunachokiangalia sana sana ni jinsi gani anaweza kutumia kwa yeye kunufaika pia na kujiongezea uwezo wake yeye binafsi, kwa sababu hizi artificial intelligence au hizi akili undwe zinatusaidia sisi wanafunzi kuweza kusimplify ile load work kubwa kuwa ndogo kwa kulingana na muda ambao tutakuwa tutakaopatiwa nao, au tunasema optimizations or time complexities of the work, ambao tuta reduce kutokana na ule muda mkubwa uanze kuchakata data, labda umepewa data labda za watu 500, si ndio? Kwa hiyo kwa kutumia machine learning, hizi artificial intelligence ambao ni supervised and unsupervised data, itaturahisishia sisi kupunguza ile load kubwa ya ile kazi ambayo tuko nayo, tukaiprocess na tukapata data kwa muda mfupi.
Karibu. My name is Dong-Hoon Lee. I'm from in South Korea. We call Republic of Korea. Yes.
Jina lake anaitwa Junyung, anatokea Southern Korea. Anasema katika karne hii AI ni kitu kimoja ambacho kiko very important, yani kina umuhimu sana kwa sababu kwa kutumia AI tunaweza tuka generalize au tuka connect different stuffs, na hiyo AI ikafanyika kama intermediate kutukutanisha sisi baina.
Yes. This is for free lesson, just a short lecture, and the students come to our class just 20% to 30% every day. Yes, and they can heard about our lecture for free.
Which area are you target to teach them?
Okay, we are targeting to the Arusha Technical College, and all of the professor or student can heard our lecture. Because Nowadays, you can see the Dar es Salaam in the Korea, Hyundai Rotem company make a load, train load to connect it. And I think this is the first step to connecting Korea and Tanzania more friendly. So we are welcome to Tanzania because we are share our knowledge and make more friendly to two countries. Because all of students has a passionable and they are learn more and they are very hard and they have so many questions. So yes, deeply. So I really great happy to come here.
Anasema hii program wametoa hao Korea kwa ajili ya kuleta partnership. Hawa ni Korea World Friend kuja kutuletea Tanzania, infecting from Dar es Salaam pia wamefanya, lakini target yao kubwa kwa hapa Arusha, ndani ya Arusha Technical College, na kikubwa wanataka kuspread na kutengeneza urafiki baina ya Korea na Tanzania, wawe marafiki, partnership.